Kaniambia tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi? Siwezi nikaacha kazi.
Wewe utabangi.
Kwa hiyo huna kazi au huna hela?
Hela sina, kazi sina.
Sasa kwa nini ukaja kubomoa hayo mabango?
Wewe muulize alionipa kazi, hayo mambo mimi sihusikani nayo.
Tuambie leo ukaibe, unaenda kuiba.
Kwa sababu sina kazi, maisha yangu yaendelei, lazima nitaiba, siachi. Ili maisha ili niishi mimi naiba.
Sasa kuiba si unavunja sheria, brother?
Naiba kutokana na maslahi yangu binafsi. Mimi naiba, ukinichukua, ukinipiga, ukiniua, wewe utajua mwenyewe. Kikubwa mimi naishi maisha yangu.
Kuna siku kwenye maisha ya mpambanaji huwa inatokea unatembea juu ya maji bila kujijua, mfano wa Yesu Kristo. Lakini pia kuna muda huwa bahari inakatika katikati, unapita, alafu baada ya muda unajiuliza, hivi nimevuka vipi mazingira haya au eneo hili, mbona lilikuwa ni hatari sana? Kwa hiyo mimi huwa naamini siku zote Mungu yuko na wapambanaji wote, na ndio maana hapo ulikuwa unasikiliza sauti ambayo ni maarufu sana sasa hivi kwa Tanzania ya kijana huyu ambaye wanamuita Mtukazi. Alitokea sehemu ambayo ni ngumu sana, yani kutoka na kuwa leo ni mtu ambaye anajulikana Tanzania. So ni kitu ambacho kinafikirisha sana, yani kinafikirisha. Kuna watu wanatamani kuwa maarufu leo kwa njia zozote zile, lakini wanashindwa. Lakini huyu bwana mdogo sidhani kama alikuwa anawaza umaarufu wowote kwenye maisha yake, kwa sababu maneno yake yanaonekana wazi kwamba ni mtu ambaye alikuwa ameshakata tamaa ya maisha kabisa, yani yuko tayari kwa chochote kile kwenye maisha yake. Kwa hicho kitu kinatufundisha maana kubwa sana kwenye maisha. Unaweza ukawa unapambana sana lakini usifanikiwe, lakini unaweza tu ukawa umekaa mafanikio yakakufuata. Kwa nini nasema hivi? Sasa hivi huyu kijana anafatwa na watu mbalimbali kwa ajili ya kupush biashara zao, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanapenda kwenda na trending ili vitu vyao viweze kwenda. Tunamuona sehemu mbalimbali akitangaza simu, akiwa maeneo tofauti, ameshevu nywele zake alizokuwa nazo mwanzo, amebadilika. So ni kitu gani ambacho wewe umeweza kujifunza kwa mpambanaji huyu hapa, au ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri ili aweze kuendelea kwenda juu zaidi na kuto kurudi kwenye maisha yale ambayo alikuwa anaishi ya kukata tamaa na kujikatia tamaa? Lakini pia kingine, wapambanaji wote msikate tamaa, kwa sababu dunia inazunguka. Kuna upande utafika, utakuwa ndio upande wako wa wewe kusogea na kuwa mtu kwenye watu. Kwa hiyo ukikata tamaa leo ni sawasawa unajichimbia shimo. Usikate tamaa, endelea kupambana, endelea kuamini kile kitu ambacho unakifanya kila siku ya maisha yako, na imani kabisa siku yako inakuja. Endelea kukaa karibu na thejinnaz platform. Tumerudi tena. Hii ni sauti ya wapambanaji kutokea thejinnaz platform. Ciao.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.